Oh yeah. Here we go. Ni asubuhi na mapema. Alifika kazini kama siku zote, lakini siku ya leo haikuimaliza kama siku zote. Ni Bibi Paige, mrembo anayefanya kazi kwenye kituo cha huduma za simu katika kampuni ya bima ya maisha ambayo inapatikana kaskazini mwa London. Huyo hapa bibi anaga shida ndogo ndogo. Ofisi tu kwanza yenyewe ambayo anafanyia kazi ipo katika bonge la jengo la kifahari. Anafurahia kazi yake, anaenjoy maisha. Sio mtu unafanya kazi mazingira yenyewe mabovu, kaofisi kadogo kama nyumba ya kufugia njiwa. Ndani kwenyewe hakuna hata feni, ni joto mtindo mmoja. Meza yenyewe sasa ya kutumia unakuta imezungukwa na mende watupu mpaka wanajiuliza hivi hapa ni ofisi ama choo? Sasa unaanzaje kupenda kazi katika mazingira hayo? Ni vile tu kwa sababu ya ukata, lakini hakuna mtu ambaye anapenda kufanya kazi katika mazingira mabovu. Lakini kwa upande wa bibie, yeye anaenjoy tu, hakunaga mambo ya ajabu ajabu kama hayo. Tukiweka kando maisha mazuri na urembo ambao yuko nao Paige, kuna jambo moja hivi ambalo linamuumiza sana katika moyo wake. Unajua ni nini? Ni kwa sababu hana baba chanja, hana mpenzi wala ndume. Wanaume wamekuwa wakiogopa kumtongoza, na hata pale ambapo anaamua kujitosa kuwatongoza yeye, lakini bado pia wanakuwa wanampiga piga chenga, na hata akifanikiwa kuwa naye wala wadumu sana kwenye mahusiano. Wakikaa sana basi ni wiki mbili tu ameachana. Waga nashangaa tu au wamemkimbia. Na wakati kama kwenye urembo, bibi ni mrembo kweli kweli kuliko hata wafanyakazi ambao anafanya nao kazi na wale ambao hatafanya nao kazi. Hiki kitu kinamuumiza sana moyo bibie. Na kuna kipindi fulani hivi ameshawahi kujaribu kunywa sumu kama mara tatu hivi, lakini hakufa. Na kama ni kuhusu tabia, bibi ana tabia nzuri tu, hana tabia mbaya hata moja. Lakini anashangaa nini ambacho kinasababisha iwe hivi. Na kuna wakati akimuona mfanyakazi wa kike na wa kiume amekaa pamoja anapiga story, waga naona wivu, anatamani kama vile angekuwa yeye eti. Sijajua kuhusiana na Wasabato mna lipi la kuzungumza kuhusiana na changamoto ambayo anaipitia bibie. Kama mnaweza kumshauri basi mshaurini ili aweze kupata solution ya tatizo ambalo analipitia. Na kuhusiana na namba nitaiweka baadaye mwishoni kabisa, kwa yote ambaye atakuwa anataka kumshauri bibie basi ataichukua hiyo namba na kuweza kumpigia kumshauri. Muda wa kazi umeshafika, kiongozi wao akawa anawaambia kwamba kila mmoja avae headset na kuanza kupokea simu za wateja. Ile kuruhusu tu mitambo, wateja wakawa wanapiga simu kwa vurugu. Simu zinapigwa mpaka kero. Wateja wanauliza maswali, wanataka kujua jinsi ya kujiunga na bima ya maisha. Kama ilivyo kawaida siku zote kwenye msafara wa mamba na kenge waga wakosi. Kuna wale wateja ambao wakawa wanapiga simu ili tu kuwatongoza wahudumu. Muda wote huo wakati wahudumu wengine wanaongea na simu za wateja. Ni kwa Paige peke yake ndo simu ilikuwa haiti. Lakini haikupita muda naye simu ikaita. Aliyepiga ilikuwa jamaa mmoja hivi ambaye alijitambulisha kwa jina la David. Kuna pesa alikuwa ametuma kwenye mfuko wa bima ya maisha. Kwa hiyo alikuwa anaulizia ili aweze kujua kama imefika ama la. Maana kilikuwa ni kiasi kikubwa sana cha pesa, kwa hiyo alikuwa na mashaka labda inaweza ikawa haijafika tena baadaye ikaja kuleta tashwishi. Huyo hapa mwamba ambaye anaongea na bibi ana sauti fulani hivi nzito, alafu imetulia imenyoka kaa lula. Ni sauti fulani hivi ambayo inafanania na yule pale mwigizaji wa Marekani ambaye anaitwa Freeman Morgan. Kwa yule ambaye amfahamu Freeman Morgan, ana sauti fulani hivi ambayo ina sauti kama hivi.
Eh, ndo kama hiyo hiyo.
Mrembo kusikia wapo msauti akapagawa, mawazo akampeleka mbali mpaka Nyegezi. Amedata na sauti ya mwamba, akajikuta tu anaomba anwani anapoishi mwamba. Bila taiana, mwamba akamtajia bibie na bibie akaiandika pembeni. Lakini huku bibie hajiwezi, amepandwa na mshawasha, anataka kuchapwa nao. Mapigo ya moyo yamebadilika na emia juu juu kama anataka kukata roho, anataka kunyanduliwa. Akatoka ofisini anatembea haraka haraka vimatako juu juu kama injini ya ndege. Akaingia mpaka chooni. Stimu zimeshampanda hadi zinafurumia. Anataka kuchapwa nao. Akazamisha mikono kwenye kijiji cha manogio na kuanza kujihudumia mwenyewe. Anajisikia raha mwenyewe. Utamu anauhisi mpaka kwenye utosi. Anajipiga mafinga kama vile ametoka Iringa. Anajiangalia kwenye kiganja cha mkono, anaona mavitu kama mamchuzi chuzi fulani vya bamia. Hadi kifuniko cha asali nacho kimeloa mabao. Lakini bibi akaona kama vile itoshi, ile jioni muda kurudi kazini akaunganisha moja kwa moja safari mpaka kwa mwamba. Hata nyumbani kwenye hajapitia, ameunga moja kwa moja. Du, kweli ni balaa. Sauti ya mwamba kila akikumbuka inamchanganya tu akili yake. Anapagawa zaidi, anakuwa kama mweu yani. Ila leo ndo nimeamini kweli ujana ni nusu ya uchizi jamani mwe. Basi huyu akakalia gari akawa anaendelea na safari yake. Unaweza kusema anaendea kitu cha maana, kumbe anaofuata mjurusi. Jamani mwe, mateso haya. Lakini kwa kutumia ile pale anwani ambayo alikuwa amepewa akaweza kufanikiwa kufika. Akabisha hodi akafunguliwa. Akajitambulisha kwamba yeye ni nani na kisha akakaribishwa ndani. Alafu mwamba alikuwa hataelewi kama bibi anakuja hapa. Kwa hiyo bibi amefanya kama vile surprise tu.
Alikuwa juu kabisa ujio wa bibie, kwa hiyo ni kama vile ameshtukizwa tu. Yeye anahisi labda bibie amekuja hapa kwa sababu za kikazi, lakini pia bibie anajua nini ambacho kimemleta hapa. Anataka mjulusi. Basi jamaa akatoka kidogo kwenda kuchukua ugimbi. Huyo hapa bibie akiwa amekaa hapa sebuleni akawa anaangalia huku na kule. Ili anapiga jicho anaona kuna kadi, lakini pia kuna picha ambayo inaashiria kwamba huyo hapa jamaa anaishi na familia yake. Maana hapa kuna picha za watoto, lakini pia kuna picha ya mke wake. Du, mambo yameharibika. Huyo hapa bibie mawazo yake yote alikuwa anajua kwamba jamaa hapo anaishi peke yake. Sasa kuona hii hapa picha kidogo ikawa imemharibia kila kitu ambacho alikuwa amekifikiria katika akili yake. Akawa anawaza kwamba sasa vipi kama mke wa jamaa hapa akifika alafu akiwakuta wananyanduana, atakuwa na kipi cha kujitetea? Hiyo sinaweza kuwa tatizo. Lakini pia kwa kuthibitisha hili akamuuliza jamaa, jamaa akasema ndiyo, hapa naishi na familia. Mambo ni magumu. Basi akawa na aga ili aweze kuondoka. Lakini jamaa akamuuliza kwamba sasa unaondoka kivipi wakati umekuja hapa na hujaniambia kwamba ni kitu gani ambacho kimekufanya uje hapa? Bibi anasema kwamba mimi nilikuja tu kukujulia hali basi, kwa hiyo nataka kuondoka. Jamaa anamwambia hapana, hapa wewe huwezi kuondoka. Huwezi kuondoka kizembezembe tu. Lazima kwanza upate haki yako ambayo unastahili kuipata ndipo uondoke. Sasa umefika tu hata hujaniambia kitu gani, shida yako nini, unaondoka tu au ueleweki? Ya hapana. Mimi kukuachia kikweli itakuwa ngumu. Ukitaka hapa nikuachie labda sije pawatila, sije tinga, sije trekta, ije bulldozer, labda kama itaweza kunivuta sawa nitakuachia, lakini hivi hivi hapana bibi, utanisamee tu kwa hilo. Lijamaa mzuko umepanda linataka sehemu za ndoa za bibie. Kulupushani zikaanza hapa. Bibie anataka kuondoka lakini lijamaa linamzuia bibie, linasema hapana, hapa uondoki. Subiri kwanza. Jamaa akatumia nguvu zake kama mwanaume akambeba bibie juu juu na kumweka juu ya meza. Anataka amfyontole fasta fasta. Lakini kabla hajafanya chochote kile, bibie akachukua kisu ambacho kilikuwa hapo kwenye meza na kumdunga jamaa mgongoni. Jamaa akaanguka chini na kupoteza maisha hapo hapo. Bibie akaanza kutetemeka kwa sababu hajawahi kuwaza kwenye maisha yake kwamba kuna siku atakuja kuua mtu. Na hii hapa sio kwamba amefanya makusudi, lakini ni katika tu harakati za kuweza kujitetea. Da, bibie elewi nini afanye, amechanganyikiwa kabisa. Akachukua koti lake huyo akasepa. Maana akisema hapa endelee kungazangaza sharubu anakuja kubebwa sio muda na polisi. Ni wiki 4 baadaye, Bibi Pegi akiwa kazini, mara simu inaita. Ili anapokea anakuta sauti ya mwanamke mmoja hivi, anajitambulisha kama mke wa David, yaani yule pale mwanaume ambaye amemdunga siku ile kisu. Huyo hapo mwanamke anasema kwamba baada ya mume wake kufariki, hivi ameamua kuulizia zile pesa ambazo alikuwa anakatwa katika mfuko wa bima ya maisha. Anazihitaji kwa sababu kwa sasa amebaki mjane, lakini pia amebaki na watoto wawili. Kwa hiyo anazihitaji hizo hela kwa ajili ya kuendeshea maisha hapo nyumbani. Lakini pia anasema kwamba wale wote ambao wamesababisha mauaji ya mume wake ameshawasamea na kisasi nao, lakini tu amewashtakia kwa Mungu Baba. Mungu ndo ambaye atajua nini awafanye. Bibi Pegi kusikia maneno haya aliumia sana moyoni mwake, akawa anajiona kama vile ni mtu fulani hivi ambaye ana hatia ni balaa. Anawaza vile ambavyo alitoa uhai wa mtu ambaye kwa sasa hivi familia yake inateseka, lakini ndio hivyo tena, angefanya nini wakati alikuwa katika harakati za kuweza kujikomboa? Akamwahidi mwanamke huyo hapa kwamba baada ya kama wiki 2 hivi aje kuchukua pesa zake zitakuwa tayari ameshaziandaa. Na huo hapo ndio mwisho kabisa dubwana letu ili hapa chao.